Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, most Christians celebrate Christmas without knowing the origin of Christmas in the Bible. Haiko well explained na hakuna date ama time yenye ilikuwa ina explain about the Christmas day in the Bible. But the pagan used to worship the sun. Christian wali decide kuchukua 25 December kama day ya kucelebrate Jesus Christ, although haiko named kwa Bible. So our forefathers, our ancestors used to celebrate Christmas, and because we were born, tulipata culture ya kucelebrate Christmas and tumekuwa tu tukifollow without researching, without doing anything, 'cause in Quran and Bible hakuna place imeexplain tarehe yenye Jesus alizaliwa. So tumekuwa tu tukifuata our parents. You are a Christian because your parents ni Christian, and also you are a Muslim because ulizaliwa ukipata your parents ni Muslim. And also kama your parents wangekuwa wanaabudu Buddha, kuna chances that ungekuwa unaabudu Buddha pia we up to now. So hizi matarehe tu binadamu waliamua kujicreatea wenyewe kucelebrate the birth of Jesus Christ, and of which ni wrong, 'cause ni vitu haziko written kwa Holy Bible or ni vitu haziko written kwa Quran. So people wana celebrate vitu hawajui, wana celebrate the pagan god, whereby the pagans used to celebrate the sun, and sun ilikuwa ni kama god kwao, but Christian decided to adopt the culture of pagans ya kucelebrate the sun instead of honoring God. That's why every year kila 25 of December watu wanakusanyikanga kote duniani kucelebrate culture yenye hawajui ilitoka wapi. And hii iko related na Freemason, 'cause ukiangalia hadi Christmas tree ina resemble the Freemason sign, the triangle sign ya eye ya Freemason. So ni kumaanisha tu watu wanaabudu other gods without knowing, wanaabudu miungu zingine bila kujua. So hii ni culture imekuwa for a long period of time, but Christians huwanga hawa understand. Christians huwanga hawajui ni nini wanafanya. That's why Muslim huwanga wako na culture yao unique. Muslim huwanga na vitu zao zenye wanafuata, but we Christian huwanga tunafuata vitu hatujui, vitu tulikuwa introduced na wazungu, vitu tuligrow tukipata parents wakifanya, of which hadi tukiwauliza walikuwa wanafanya nini in the name of worship hawajui, walikuwa tu wanafuata their ancestors. So ni kitu imekuwa tu ikifuatwa from generation to generation up to now. So inafaa watu wafuate Mungu wa ukweli, watu wa worship God wa ukweli, watu wafuate maandiko yenye iko written kwa Bible, but kufuata hizi vitu zingine in the name of Christmas ni vitu hazi make sense. Inafaa tufuate vitu zenye ziko written kwa Bible, vitu tunaweza soma tuka understand, but Christmas Day haiko kwa Bible. That's why hizi ni vitu zimecreatiwa na Freemason people, hizi ni vitu zimecreatiwa na pagan gods ili Christian wachanganikiwe, waache kumfollow God na waanze kuabudu miungu zingine zenye hazifai. That's why Christian should change and follow God and waache hii culture ya kucelebrate Christmas every year. Kila the 25 December watu wana celebrate Christmas dunia mzima, but hawajui kuwa wanafuata the wrong culture, wanafuata the wrong things instead of kufuata Bible. So Christians should change or rather perish.